Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba kiongozi wa ODM Raila Odinga anatazamiwa kuzuru mradi wa Galana Kulalu katika kaunti za Kilifi na Tanariver.
Na mradi huo wa kilimo cha unyunyizaji maji ulikwama baada ya kampuni kutoka Israel kujiondoa.
Na Kenya huenda ikapoteza zaidi ya shilingi bilioni 5.9 zilizowekezwa katika awamu ya kwanza iliyolenga ekari 10,000 kati ya milioni 1 ekari za mradi huo.
Na tuweze kuungana naye Bwana Francis Mtalaki aweze kutuambia, je, ni ukweli kwamba watu wanasema mgeni njoo mwenyeji apone, wakati wake umefika?
Na ndio hali halisi katika eneo hili la kaunti ya Kilifi ambapo tumeweza kuzuru mradi ambao miaka 7 iliyopita wengi walitaraji kwamba utaweza kufanyika kwa haraka na umeweza kupigwa pambaja si tu kwa wakazi wa kaunti ya Kilifi na Tanariver ambapo kaunti hizi mbili ndio zinaonekana kuendesha mradi huu. Lakini taarifa ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari ni kwamba mradi huu umeweza kufifia na tumeweza kuzuru kuona kwamba yapo baadhi ya mahindi katika eneo hili, na ni eneo ambalo ni maeneo kame katika kaunti hizi za Pwani. Na unapoona baadhi ya bidhaa kama hizi, kama ni mahindi na bidhaa mbalimbali, basi inazua matumaini tena kuhusiana na mradi huu ambao kwa sasa umekwisha tumia zaidi ya shilingi bilioni 5.9. Na kwa sasa niko na mhandisi kutoka bodi ya unyunyizaji maji, manake wao kwa sasa ndio wameweza kuchukua mradi huu baada ya yule mkandarasi kutoka taifa la Israel kuondoka. Bwana Rafael Ogendo, tueleze labda, wengi wanasema kwamba mradi huu umefifia, umekwama, ni kweli?
Asante sana. Mradi huu wa Galana Kulalu hujakwama, ndivyo naona mahindi iko hapa. Shida ambayo tuliweza kupata ni ya contractor ambaye aliacha kazi kandarasi yake akaenda zake kwa sababu kadhaa. Sisi kama idara ya serikali tulisema lazima tuendeleshe hii mradi kwa sababu ile systems ya irrigation imewekwa hapa ni mingi, the installed capacity iko mingi, so tukasema wacha tusalishe chakula bila hiyo contractor. Saa hii hiyo naona hii mahindi ni 1700 ekari. Tuko na pamba ekari 200, lakini tunatarajia kufika 500. Tuko na nyasi, hii nyasi ya foda tumepanda ekari 200 na tunaendelea. Tunataka tuendelee vile hiyo mradi sasa inaweza kwenda mpaka ekari 10,000.
Alafu labda kwa fedha ambazo serikali imetumia, fedha za Mkenya wa kawaida, kuna thamani yake, maanake ni mabilioni ya pesa, lakini ukiangalia ni 10,000 ekari ambazo zilipangiwa katika awamu ya kwanza na bado haijaweza kukamilika.
Thamana ya pesa kwa hii mradi iko bora, usalishe na kutumia hiyo teknolojia ya kisasa usalishe at least tuseme mifuko 30 bags of maize. Ukipata hiyo utakuwa sasa umepata ile kiwango tunaenda, umesawisha cost ya production na revenue, unaona? So ukipata 40 bags na zaidi hiyo sasa, hiyo ni profit eh? Sasa kitu inatakiwa ni kwamba wakati tumeweka miundo msingi mradi kama huu, kama idara ya National Irrigation Board ama shirika ya National Irrigation Board, sisi tunataka hii mradi sasa wa production kuzalisha chakula tupatie either private investor ama tupatie county government iweze kuendelesha, kwa sababu sisi kama National Irrigation Board hatuna hiyo capacity ya kuproduce up to that time. That's why we brought in the contractor, and sababu ya kuleta hiyo contractor ilikuwa aonyeshe ile teknolojia ya kisasa ya ukulima, wakulima na wengine wote wa Kenya waone that hata ikiwa ni Tana River ama ikiwa ni Kilifi ambayo hakuna, ambayo inajulikana kuwa na njaa, hakuna chakula, inaweza kuzalisha kwa sababu ya ni maji tu ambayo itatakikana. So huyu mradi tunatumia mto Galana. Huyu mto Galana unaweza tu kulima ekari 20,000. Na sasa bila maji uwezi ukalima hii mnasema ati ni 1 million acre, uwezi.
Kwa sababu hii itahitaji mradi mwingine kama wa damu ndio iweze kutoa hiyo maji ya kulima hiyo ekari.
Mwisho kabisa, tunapotaraji kwamba Raila Amolo Odinga atakuwa akifika hapa na viongozi wengine, tutarajie nini hususan kusonga mbele kwa mradi huu?
Leo tunaleta mheshimiwa former prime minister akuje kujionea yeye mwenyewe, hajawahi kufika huku, na wakati tulikuwa na mkutano huku Nairobi akasema ni heri akuje aone kwanza, aongee na viongozi wa pande huu, aongee na gavana wa Kilifi, aongee na gavana wa Tanariver, aongee na NIB, tuone vile tunaweza kushirikiana kuendelesha hiyo mradi kuzalisha mahindi na chakula na vyakula vingine.
Sijui kama itakuwa kwa uwezo wako, kumekuwa na madai ya ufujaji wa pesa, labda ni swala ambalo kama NIB mmelidadisi.
Pesa naweza kuambia kwamba hakuna pesa hata ndururu imepotea. Hata contractor akiwa ameenda, serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya, taxpayers will not lose a single cent. Yeah. And hiyo tunaweza kuhakikishia wewe, hata ukitaka kuangalia nini documentation, tuko tayari kujitetea pale popote, tusema kuna hata ndururu ya Kenya imepotea kwa huu mradi. Na huu mradi ukifanya vile inatakikana, ni mradi ambao utafaidi hii nchi ya Kenya.
Asante sana. Naam, jinsi alivyoweza kusema kwamba hakuna ufujaji wa pesa, na kwa Mkenya wa kawaida ni masuala ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza. Je, ushuru ambao unaolipa na pesa ambazo zimeweza kuwekezwa katika mradi huu, maanake kwa sasa awamu ya kwanza ilikuwa inalenga ekari 10,000 na yule mwanakandarasi aliweza kulipa zaidi ya shilingi bilioni 5.9. Fedha hizo japo amejiondoa, bado serikali ya kitaifa inahisi kwamba kinachoendelea katika maeneo haya ya Galana Kulalu ni kwamba fedha ambazo zimeweza kutengwa zimeweza kumnufaisha Mkenya wa kawaida, na jinsi basi alivyoweza kusema kwamba tunataraji Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wengine wa serikali za kaunti ya Kilifi na Tanariver watakapofika hapa kujionea mengi, tutaweza kufahamu iwapo basi serikali ya kaunti ya Kilifi jinsi imekuwa ikisisitiza kwamba wanataka sana kupatiwa huu mradi wa uendeshe wao ili waweze kuzalisha vyakula mbalimbali katika eneo hili. Manake katika eneo hili bunge la Magarini kumekuwa na ukame mkubwa na wengi wako na uchochole, wanahisi kwamba endapo mradi kama huu utakuja, wakazi watapata kazi, lishe litakuwa kwa wingi, na pia itakuwa kwa Wakenya wengine walioko katika maeneo ya Kitale ambao wanazalisha mahindi na bidhaa mbalimbali, pia wataweza kuona kwamba hapa pwani watu wanaweza kuzalisha vyakula mbalimbali na kuweza kushibisha taifa kwa ujumla.